Dhambi ni mbaya. Unafikiri ndio makanisani wanamwabembeleza? Makanisani saizi wanaangalia hela, swala la mioyo ya watu hawana habari. Pepo la fedha mmewatafuna wachungaji, pesa imewatafuna watumishi, pesa. Hata ukweli hawezi kuongea. Mnaachika huku, mnaolewa huku, wanasema mwanangu, Mungu amekusamehe kama umepona. Hey, hey. Amefanyaje? Mbinguni, njia ya mbinguni haipitiki hadi umepita. Yesu anasema jitahidi kuingia kwenye mlango ulio mwembamba, maana wengi watataka wasiweze. Unaenda wapi mbinguni na hali ulio nayo? Napo hata kama ni mbinguni kwa nani? Ule mji hauhitaji makahaba, hauhitaji walioachika na kuolewa tena. Ule mji hauhitaji wazinzi wala walevi. Ule mji utapita wapi? Kama kuna njia nyingine, basi tukufuate. Utapita wapi? Utapita wapi? Hivyo nafikiri mbinguni ni Ulaya au mbinguni ni Marekani au ni Uingereza? Utapita wapi na madhambi yako? Utapita wapi na umalaya wako? Utapita wapi? Nasema nafikiri mbinguni ni Marekani. Fanya sana umalaya wako na limwili lako lichafu hilo, lisura lako lichafu, limwili lako lichafu, hata uchi wako mchafu. Toka huko na madhambi yako. Pumbavu, huna akili. Waliookoka wanajitunza, peke yako ndio huna akili duniani. Ati mnafanya malaya na huku wachungaji anasema piga magoti. Anayekupigisha magoti ana akili, na uliyepiga magoti huna akili. Waliokushabikia kwamba Mungu ni mwenye rehema hawana akili. Toka huko. Ala, mbona mnataka kuleta mchezo? Nyie mmekosea njia, mlikuwa wakuuza pombe nyie.
Amina.
Huwezi ukaingia kwenye uokovu na umalaya wako. Umeingia kwenye uokovu na uzinzi wako. Umeingia kwenye uokovu,
Sema baba tupone, sema tupone baba, sema tupone.
huna akili. Hata ikifika Jumapili, kama umewahi kuanguka, ikifika Jumapili usemage tu sina akili. Ikifika Jumatatu usemage sina akili. Ikifika Jumanne, Jumatano usemage sina akili. Huwezi ukawa na madhambi yako ukasema unaenda mbinguni kwa nani?
Kwa Yesu.
Utaenda mbinguni kwa nani? Kwa Mungu, kwa Mungu na hali. Au nafikiri ndio vile wachungaji wanawabembeleza? Hao wamevaliwa na pepo la kupenda fedha, wamevamiwa na pepo la fedha. Kwa maana sasa hivi wachungaji kuolewa kwa mume wa mwenzio, anasema endelea hivyo hivyo.
Amina.
Wamelemewa na pepo la fedha.
Mwambie baba tupone.
Watu wamelemewa kwa ajili ya pesa. Wamama wanatoa uchi wao kwa ajili ya pesa. Yaani ni heri ukose mbingu halafu upate pesa. Huna akili. Miongoni mwa wanawake duniani watatu bora wasiokuwa na akili wa mwisho, na wewe umo. Wenzio wanajitunza, wewe ndio unafanya umalaya. Toka huko, pumbavu, huna akili. Kwenye kipindi changu uchukie usichukie, uzuri sio mume wako, na una chochote cha kunifanya chochote chochote. Wote makahaba, hamuna akili. Hata unapovua nguo lako la ndani unaenda kufanya dhambi, huna akili. Toka we.
Mzinzi. Makanisani wamewadekeza. Una vitoto vitatu vina wababa watatu, alafu unaendelea kusali, umechafuka ubongo wako. Ndio maana Yesu anasema njoni kwangu wenye mizigo, umelemewa na mzigo. Yesu jumla ya dhambi zote akasema ni mzigo. Enda sasa
Imezidi.
Unaipindi changu ni mwendera bintu. Narudia tena kusema kwenye kitabu cha Mathayo 11 ule mstari wa 28, nampenda Yesu kwa maneno yake, anasema njooni kwangu, njooni kwangu. Akijua kubembeleza, anajua na kukataa. Ndio maana anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mizigo. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka na kuacha madhambi unayoyafanya. Maisha bila Yesu hayana amani. Angalia ambavyo mmejikunja, mioyo yenu haina raha, maisha yenu yamejaa giza tu. Kubali kuokoka na kuacha madhambi unayoyafanya. Ndio maana nasema kwenye kipindi changu, si mmezoea kubembelezwa makanisani, kipindi cha zamu yangu mtatembelea mbele, maana kila mmoja na wakati wa kwake. Hatuwezi kuishi na makahaba kwenye nyumba ya Mungu, hatuwezi kuishi na nyie majambazi. Maisha bila Yesu. Wote wanaotenda dhambi, wote mliomkataa Yesu, tutaona mwisho wenu, tutaona. Maana najua hamtafika kokote. Nani aliyekueleza wapagani wana sifa? Nani aliyekueleza waliokataa kuokoka wana sifa yoyote? Ukikataa kuokoka huna sifa. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Upagani ni laana. Kama hujaokoka una mashetani. Huwezi ukaumbwa na Mungu ukamkataa Mungu. Kama hujaokoka, narudia, kama hujaokoka una mashetani, na kama wewe ni malaya una mashetani, kama wewe ni mlevi una mashetani, kama wewe umeachika umeolewa kwingine una mashetani. Huwezi ukamkataa aliyekuumba. Kubali kuokoka, kubali kuokoka, kubali kuokoka. Hautaingia mbinguni na umalaya wako, hautaingia mbinguni na madhambi yako hayo. Kubali kuokoka. Tutaona, tutaona, tutaona. Si makanisani miaka hii wanawatetea, wanawahurumia. Tutaona, tutaona. Kama mtaingia mbinguni, tutaona na uchafu wenu, tutaona. Eti Mungu ni mwenye huruma. Haumjui Mungu na msema Mungu. Ungefahamu kwamba Mungu ni mbaya kuliko wanadamu wote chini ya jua, tena ni mbaya kuliko shetani. Ndio maana amekuandalia ziwa la moto, maana yake hana huruma, amebeba roho ya ukatili. Halafu mnamsifia Mungu, mnasema ni mwenye huruma, huku mnazini na wanawake mnasema ni mwenye rehema. Wanawake mnazini na wanaume mnasema mnamshukuru Mungu ni mwenye huruma. Utamjua Utamjua mbele, utamjua mbele ya safari, utamjua mbele ya safari. Wewe unamsema Mungu, unamsema kwa kinywa, utamjua ukifa, utamjua. Ndio utasema heri ukutane na Osama, heri ukutane na Shetani, heri ukutane na Idi Amini, heri ukutane na Hitler, lakini si ukagongane na Mungu mbele ya safari. Subiri ufe, subiri ufe, subiri ufe. Anajua utakuja kufa, utamkuta ukifa. Wewe fanya sana umalaya, subiri ufe, utamkuta. Unayesema ana huruma, utamkuta. Subiri ukate roho, utamkuta, utamkuta. Si mnaona wanavyompamba Mungu makanisani? Namshukuru Mungu wakati mtoto wa ngapi huyu nimepata, namshukuru Mungu. Ndio mnasema wakati nimeachika kwa yule mwanaume wa kwanza nilikuwa nateseka, lakini sasa hivi namshukuru Mungu kwa kweli amenipa mume mwingine. Unamshukuru Mungu amefanyaje? Alafu na upofu wa macho ya wachungaji wenu ndo hawaoni. Ukiachibuka ukaolewa tena, mchungaji wako nakwambia tu ubarikiwe mtumishi. Haya, wewe mpambeni Mungu kwa maneno, utamkuta, utamkuta. Ndio maana vipindi mnatoa toa utu uchi ovyo, mnafanya fanya masambi ovyo, alafu mnaendelea kuimba makwaya. Haya, utamkuta. Abanyakyusa rukuni kwa kuangalia damu ukubura hata kufuata kwenye madhambi yako, hata kutafuta kwenye madhambi yako. Subiri ukate roho, subiri ufe, utazijua sifa za Mungu mbele ya safari. Amejificha kimya, anakusubiri uondoke, anajua mwili lako hilo litakuja lizimie. Ndio maana anasema baada ya kifo ni hukumu, sio kwamba ukiwa hai ndio hukumu. Baada ya kufa subiri ukate roho. Wewe fanya sana umalaya, maana kizazi cha leo kimeharibika na uzinzi peke yake.
Amina baba.
Kwenye ulevi mmefaulu kuacha, kwenye bangi mmefaulu kuacha, kwenye uwizi mmefaulu, kwenye zinaa hadi wachungaji wanafumaniwa na wanawake, na bado unakokwenda utatembelea ua, utakiona cha moto. Twende mbele, jifanye mjanja kwenye dunia hii, utajua utakakoishia. Alafu mnafanya zinaa, wachungaji wanasema Mungu ni mwenye huruma. Nani aliyechoma Sodoma na Gomora ni nani? Kama aliyewachoma Sodoma na Gomora ni Mungu, basi Mungu ana huruma hapo. Kama aliwagharikisha kipindi cha Nuhu kwa maji wote waliokuwa wakifanya madhambi kipindi cha Nuhu, akawazamisha kwa maji wote. Narudia kusema Mungu ana huruma hapo. Kwani